Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsa ya leo ya asubuhi kama ilivyokuwa darsa jana, itakuwa vile vile ni darsa ya kifiqhi, kwa sababu tayari tuko ukingoni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari tunauaga kwa atakayekuwa hai na mzima na akafikishwa mpaka kufikia mfungo mosi. Kwa hivyo mbele yetu tuna siku ya Idi, siku ya Idi, Eid al-Fitr. Japokuwa ni Idi ambayo kwamba furaha yake haikukamilika katika nchi nyingi sana za dunia kwa sababu ya kukosekana kusaliwa sala ya Idi kwa jamaa, kama vile ambavyo kwamba tumekosa kusali sala tarawehe katika misikiti. Lakini kila ambalo kwamba limekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ukiona kwamba ni baya, hata ukidhania kwamba ni shari, basi ndani yake kuna khairi. Mwenyezi Mungu kaiweka, kaificha, yani kwa hatujui. Chetu sisi ni kuamini hivyo na kulirejesha jambo hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo kidogo, kutokana na dhurufu hizi tulizonazo, itatubidi kwamba wengi wetu katika Uislamu duniani tutasali sala hii ya Idi ndani ya majumba yetu. Hakuna njia nyingine, kwa sababu ndio hakuna misikitini kusali wala hakuna kusali mahala pengine popote, hakuna jamaa. Tutasali ndani ya majumba yetu. Kwa hivyo inabidi hapa tutoe maelekezo, kwa sababu watu wengi sana sana sala hii ya Idi hawajui inavyosaliwa, kiasi cha kwamba zikifika siku za Idi ukaenda msikitini kusali kule, unaona kwamba imamu akipiga takbira zile za Idi watu wanarukuu, anafika chini anarukuu, anasujudu, anafika chini anajiona yuko peke yake, watu wote wamesimama, anarudi tena juu. Hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hivyo leo kidogo tu darasa fupi kuhusu sala hii ya Idi, namna gani mtaisali katika majumba yenu. Ndugu Muislam, jaribu sala hii usikose, kwa sababu imeambiwa kwamba wako wanaona kwamba ni faridha hii sala, au ni wajib, ni wajiba, au sunna muakkada, au sunna au faridha ala alkifaya, yani kauli nyingi, lakini zote kwa uchache ni kwamba kwa uchache hii ni sunna muakkada, ndio kwa uchache kwamba hii ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo kwamba isiachwe. Hiyo ndio kauli ya uchache. Sasa je, sala hii inasaliwa vipi? Hili ndio muhimu. Kwanza tuanze na idadi ya wenye kusali. Je, watu wangapi wanaweza wakasali sala hii? Idadi ngapi inatosha kusali sala hii? Kwa hakika kuna khilafu masala haya, na khilafu hii haikutokana kwamba kuna riwaya ambazo kwamba zimezungumzia, wallahu tabaraka taala aalam, sikuona riwaya, na nimeona baadhi ya maneno wanavyuoni wakisema kwamba vile vile kwamba hakuna kitu ambacho kama kimetegemewa kuhusu idadi ya hawa wenye kusali sala ya Idi. Lakini khilafu yao ni kwamba hii sala inasaliwa kwa jamaa, inasaliwa kwa jamaa. Hilo halina mushkila, wamekubaliana wote kwamba sala ya Idi kama ilivyo sala ya Ijumaa, sharti yake ni kusaliwa kwa jamaa. Sasa ila katika hali maalumu, katika hali maalumu ndo kuna kauli nyingine, mtu alikwenda msikitini au kwenda kusali akaikosa sala, ndio ziko kauli kwamba atasali peke yake. Hizi kauli mbali, lakini tunazungumzia kwa ujumla kwamba sala ya Idi inasaliwa kwa jamaa. Sasa je, jamaa inaanzia watu wangapi?
Hapo ndio khilafu yao. Kwa hivyo khilafu hii kama ilivyo katika sala ya Ijumaa ndio vile vile imekuja katika sala hii ya Idi. Kwa hivyo wengine wanaona kwamba wanaume wawili basi inatosha kusali Idi, mmoja imamu na mmoja maamuma. Hiyo ni kauli ya kwanza, na kauli hii ukitazama ina uzito wake, kwa sababu kuna riwaya ikiwa itakuwa hadithi itakuwa sahihi. Mtume sallam alipoona watu wawili nasali akasema hadhihi jamaa. Kwa watu wawili nasali akasema hawa, hii ni jamaa, nasali jamaa hawa. Na kuna kauli pia kwamba watu wawili hata ikiwa mmoja ni mwanamke na mmoja mwanamume inatosha, imamu mwanamume na mwanamke yule maamuma atasikiliza, atasali, alafu atasikiliza khutba, basi sala ile imeshasali. Kauli hiyo pia ipo, lakini kauli labda ambayo kwamba ni bora zaidi, basi tuseme ni kauli kuanzia watu watatu. Hiyo ni kauli nyingine kwamba itasaliwa sala hii ikiwa mko watu watatu. Narudia tena kwamba tofauti hii ya wanavyuoni msingi wake ni kwamba hii sala inasaliwa kwa jamaa. Je, jamaa inaanza na watu wangapi? Idadi, ili watu waambiwe kwamba hawa ni jamaa, ni watu wangapi? Kwa hivyo wengine wakasema wakiwa watu watatu watasali sala ya Idi, na wengine wakasema watu wanne, na wengine wakasema watu watano, na wengine wakasema watu saba, wengine wakasema watu 10, wengine wakasema watu 40. Itakuwa ndio watasali sala hii ya Idi. Labda kuna kauli pia watu 21. Lakini zote hizi kama unavyoona si kauli ambazo kwamba zina ushahidi, ni kauli msingi wake ule ule. Narudia tena kwamba je, jamaa inaanzia na watu wangapi? Kwa hivyo nahisi kwamba kwa uchache watu wakiwa watatu wasali, kwa sababu kwa hakika katika Kiarabu wingi unaanzia watatu, lakini na wakisali wawili pia hatuwezi tukawakosoa, kwa sababu ni kauli tayari ipo na ni mambo ya jitihadi. Kwa hivyo mkipata idadi hiyo ndani ya nyumba mtasali sala ya Idi. Hilo ni jambo la kwanza. Mkiwa watu watatu ndio bora, mwanzie hapo kuanzia watatu na kwenda mbele kwa uchache mtasali sala ya Idi. Sasa tuje katika masala ya pili. Masala ya kwanza imekwisha, masala ya idadi ya wenye kusali wawe ngapi. Masala ya pili ni idadi ya takbirati. Sala ya Idi inasaliwa rakaa mbili kama kawaida, kama sala nyingi, sala hizi inavyosaliwa sala alfajiri na nyingineyo, isipokuwa kuna mushkila, kuna tofauti ya zile takbirati. Takbira za sala taban ni zile zile, lakini kuna takbira za Idi. Sasa je, takbira hizi ni ngapi? Kauli inasema kwamba takbira hizi ziwe 7, yani zile zaidi yani. Nyingine zinasema kwamba kauli ya pili kwamba ziwe 9, nyingine zinasema kwamba ziwe 11, nyingine zinasema kwamba ziwe 12, nyingine zinasema kwamba ziwe 13, na ndio kauli ya juu kabisa. Na wanavyuoni wanatueleza kwamba kauli hizi zote utakapochukua ukaifanyia kazi, basi sala yako imepita, haina mushkila, kwa sababu kweli zipo riwaya lakini ambazo kwamba zimeeleza, lakini ni riwaya ambazo kwamba hawakubaliana juu sahihi wake. Wengine wanaona sahihi, wengine wanaona kwamba hizi dhaifu, wengine wanaona kwamba ni dhaifu kidogo, lakini mkusanyiko wake unaleta hoja. Yani kuna riwaya hii dhaifu kidogo na hii dhaifu kidogo na hii dhaifu kidogo na hii dhaifu kidogo, ukizikushanya zinapeana nguvu. Wengine wanaona hivyo, wengine wanaona hapana, hizi riwaya hazipeani nguvu, hizi hazikufika daraja kupeana nguvu. Kwa hivyo ni masala ya khilafu, lakini alichokitegemea shekhe wetu Al-Qannubi kwa mujibu wa alivyonukuu mwenye kitabu Al-Mu'tamad, na yeye pia kamnukuu shekhe wetu Sheikh Khalfan At-Tiwani katika kitabu chake Khamus Salah. Mimi nimekirejea kitabu Khamus Salah kikubwa kile, sikuona hii haya maneno ya Sheikh Al-Qannubi kwamba kayanukuu Sheikh Khalfan Tiwani, lakini sisemi kwamba hayapo, kwa sababu hivi vitabu vyake yeye kavitoa chapa nyingi tayari. Kwa hivyo inawezekana ni kitabu kingine. Ikiwa ananisikia, namuomba Sheikh Khalfan Tiwani, tafadhali tutolee klipu japo ndogo tu kututhibitishia kwamba Sheikh Al-Qannubi kweli ndio kauli yake hiyo, kwamba rakaa kwamba idadi ya takbiri zinatakiwa 13. Na kwa sababu miaka mingi sana mingi sana mingi sana nyuma huko niliwahi kumsikia Mmoja mashekhe nadhani sana ni Sheikh Abdallah Mamari kwamba Sheikh Said Karnubi kwake ni takbira ni 7, anasema 7. Kwa hivyo huenda ikawa kauli hile ametaraja, ameiacha na amechukua kauli hii ya pili kwamba hii ndio imetarajah, ameona ndio yenye uzito kwake. Kwa hali yote zote hizi zimepokewa na kutoka Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa mara riwaya kwamba alikuwa anafanya takbiri 12, nyingine 13. Lakini ukizitazama riwaya hizi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu utaona hakuna mgongano, inavyoonyesha kwamba aliyesema kwamba Ibn Abbas akifanya takbiri 12 ni kwamba aliitoa ile takbiratul ihram, na aliyesema kwamba akifanya 13 ni pamoja na ile takbiratul ihram, inavyoonyesha ni hivyo. Kwa hivyo hakuna mgongano. Kwa hali yote kuna riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba kaipokea al-Imam Ahmad bin Hanbal, labda na wengine vile vile, amesema kwamba anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kabbara fi Eid, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga takbir katika sala ya Eid 12 takbira, 12 takbira, amepiga takbira 12, sab'an fil ula, takbira 7 alizipiga mwanzo katika raka ya mwanzo, wa khamsan fil akhirah, na takbira 5 katika raka ya pili. Walam yusalli qablaha wala ba'daha, wala hakusali sala yote siku ya Eid kabla yake wala baada yake. Na hivi ndivyo ilivyo, siku ya Eid mtu hatakiwi asali, yani kufika isipokuwa, lakini kuna watu kitu pia watu hawakifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali katika nje kwenye, naweza kuita kwenye fadha, yani kwenye kama kijangwa jangwa nje kwenye jangwa, si lazima jangwa jangwa, lakini sehemu ya nje wazi wazi ndio anasali huko. Kwa hivyo kule hakusali tahiyatul masjid kwa sababu si msikitini. Lakini ikiwa mtu hii sala itasaliwa msikitini, basi mtu atasali tahiyatul masjid mwanzo, hakuna mushkila wowote. Utasali ukiingia tahiyatul masjid ikiwa utasali ndani ya msikiti, lakini inaposaliwa nje huwa hakuna sala kabla wala sala baadaye. Kwa hivyo baada ya maelezo hayo, khilafu hizo kuhusu takbira ziwe ngapi, mimi nahisi kwamba tuchukue kauli hizi katika kauli hizi tuchukue mbili ndio ambazo aghlabu zinafanywa kazi. Kauli ya kwanza kwamba takbira za 13, hii ndio inafanywa kazi sana, na kauli ya pili ni hii kwamba za 12, kwa sababu aliyeipa uzito hii naye pia ni mtu mzito katika ulimwengu huu wa hadithi, ni Sheikh Said Karnubi, na yeye ndio mutakhasis katika elimu hii ya hadithi. Kwa hivyo tunaweza kuchukua kauli hii. Kwa hivyo tukichukua sasa hapo zingatia sasa, zingatia. Tukichukua kauli hii kwamba takbira ni 12, je, mpango wake uko vipi? Mpango wake sasa hapo ndio hifadhi, usije kwenda mchomo. Unaingia katika sala, unasali kwanza. Kwanza usisahau kwamba sala ya Eid inaposaliwa, sala ni kwanza, hutuba ni baadaye, tofauti na sala ya Ijumaa. Ijumaa ni kwa hutuba kwanza, sala baadaye. Eid sala kwanza, hutuba baadaye. Mefahamiana eh? Hicho ndio kilichothibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakifuatwi kile ambacho kwamba alikifanya baadhi ya Bani Umayya, wakabadilisha, wakaeka hutuba, wakaiweka kama Ijumaa wakaifanya. Kwa hivyo kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hicho kwamba ilikuwa mwanzo ni sala, hutuba baadaye. Kwa hivyo tuchukue kwanza kauli hii ambayo kwamba ameipasisha Sheikh Karnubi kwamba takbira za 12. Je, utapiga vipi takbira hizo? Utakaa, utasimama, utaelekea kibla kama kawaida, utaleta taujihi subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka jalla thanauka wa la ilaha ghairuka. Ukitaka utamalizia inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Baada hapo utapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, takbiratul ihram. Sawa eh? Baada ya takbiratul ihram sasa utapiga takbira za nini zaidi? Ngapi utazipiga? 7. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ngapi hizo? 7. Ukichanganya na ile ya ihramu zitakuwa ni 8.
Umefahamiana eh? Lakini hile ndio itoe. Kwa hivyo unapiga takbira saba. Baada hapo unasoma suratul Fatiha, alhamdu, halafu unasoma sura yoyote, lakini bora ikiwa utasoma sabihisma katika raka ya kwanza na hal ataka hadithul ghashiya katika raka ya pili, ni bora, ndio sunna, lakini si lazima. Sura yote za kusoma unajua mwenyewe. Tumefahamiana eh? Halafu utarukuu, utarudi juu, utasujudu mara mbili kama kawaida, utarudi utasimama sawa sawa. Baada ya kusimama utapiga takbira tano kabla ya kusoma, kabla ya kusoma tano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu utasoma sura al-Fatiha na sura kama kawaida, tena utasujudu, utarukuu, utarudi juu, utasujudu, utakatahiyatu, sala yako imekwisha. Huu mpango huu ni bora kwa sababu hau babaishi ule mpango ambao kwamba tumezoea sana hapa Omani na kule Unguja kwetu katika madhhabi ya Kibadhi hasa, unakuwa unababaisha, upo na ni unakubalika yani, lakini unababaisha hususan watu ambao kwamba hawajui ile sala Idi. Inakuwa anataka wewe unapiga takbira za Idi, yeye anataka kurukuu au kusujudu, lakini mpango huu hau babaishi. Kwa hivyo huo ni mpango mmoja kwamba mwanzo utapiga saba, halafu baadaye utapiga takbira tano. Nikisema saba, ukiitoa ile takbiratul ihram ile itoe, na mote iwe kabla ya kusoma. Umefahamiana eh? Mote kabla ya kusoma. Katika raka ya kwanza unapiga takbira kabla ya kusoma, na raka ya pili unapiga takbira kabla ya kusoma. Hii haibabaishi. Kwa hivyo utasali namna hiyo. Na ikiwa unataka kufanya takbira 13 kwa njia nyingine, lakini sio ile yenye kubabaisha, maanake hizo ambazo kama tumezielezea ni takbira 12. Kwa hivyo ikiwa unataka kupiga takbira 13, basi vile vile utapiga ihram kwanza, Allahu Akbar. Baada ya kupiga ihramu ile utapiga takbira sita sasa. Sita. Umefahamu mpango wa pili sasa eh? Ule wa kwanza umekwisha. Ukipenda huu fanya, ukipenda utafanya huu. Unapiga takbira ihram, Allahu Akbar. Baada ya hapo unapiga sita sasa za zaidi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nimezidisha mimi nimefanya saba samahani, ni sita. Hiyo moja itoe. Moja itoe hiyo. Kwa sita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hizo sita. Ukitoa ile takbiratu al-ihram. Halafu baada hapo utasali kama kawaida. Utasoma sura Fatiha, utasoma na sura kama tulivyosema kwamba ni bora sabihisma katika raka ya kwanza na ya pili halataka hadithi al-ghashia. Utarukuu, utarudi juu, utasujudu. Umefahamiana? Utasujudu, ukibada kusujudu utarudi juu tena vile vile. Ukimaliza hapa vile ukisharudi juu piga saba vile vile. Na kwamba hii piga saba kwa sababu takbira katika raka ya pili zina khilafu, zinapigwa wakati gani? Je, baada ya kusoma au kabla ya kusoma? Katika raka ya kwanza hazina khilafu kwamba kabla ya kusoma. Sasa hapa wengine hapa wanapiga baada ya kusoma. Unasoma kwanza alhamdu, yani hii mara ya pili hii katika raka ya pili. Raka ya pili wengine wanapiga baada ya nini? Baada ya kusoma. Unasoma kwanza alhamdu na sura afu unapiga takbira. Lakini hichi kama nilivyokuambia mushkila wake ni kwamba kuwabaisha wanani? Wale walio nyuma yako, maamuma zako, hususan ambao kwamba hakusoma. Kwa hivyo njia bora ni kupiga kabla ya kusoma, usiwabaishe. Kwa hivyo ukitaka kufanya 13 utafanya hivyo kwamba kwanza baada ya takbiratul ihram utafanya sita kabla ya kusoma, na za pili baada ya kurudi kusujudu kabla ya kusoma vile vile utapiga saba. Hizo ni 13 zimemaliza. Halafu utasoma Al-Fatiha. Baada ya hapo kusoma Al-Fatiha utasoma sura, na baada ya kusoma sura tena utarukuu, utarudi juu na kusujudu, na sala yako imekwisha. Hapo itakuwa sala ya Idi imekwisha. Nafikiri imefahamiana eh? Narudia tena kidogo mukhtasar mpango wa kwanza na wa pili. Mpango wa kwanza ambao ndo akaupasisha Sheikh Said Kharnubi kwa mujibu wa alivyoelezwa katika vitabu ni kwamba takbira idadi yake ziwe 12.
Ukitoa takbiratul ihram. Baada ya kupiga takbiratul ihram utapiga takbira ngapi? Utapiga 7. Baada ya takbiratul ihram Allahu akbar mara 7 utafanya ukitoa takbiratul ihram. Halafu utasoma alhamdu na sura, utarukuu, utanyanyuka juu, utasujudu, utanyanyuka juu. Ukinyanyuka juu katika rakaa ya pili, kabla ya kuanza kusoma utapiga takbira 5. Umefahamiana eh? Itakuwa 12 zimekwisha. Halafu utasoma alhamdu, utasoma sura, utasujudu, utarukuu, utanyanyuka juu, utasujudu na tahiyatu, utakaa, sala yako imekwisha. Kauli ya pili, ziko nyingi kauli zinafika mpaka 12 kauli hizi, 10 au 12 kama hivyo, lakini nakuchagulieni zile ambazo kwamba hazitakubaisheni, na maulama wanasema kwamba zote hizi zinafaa, sio kwamba hazifai. Kwa hivyo damu zote zinafaa, tuchukue kile ambacho kwamba kiko rahisi na hakitotupa tabu. Ukichukua kauli ya pili kwamba takbira zio 13, basi mpango bora ni huu, mpango bora. Sikwambii kwamba mpango sahihi au ndio anakwambia mpango bora ili usiubaishe wale wako nyuma yako. Ni kwamba baada ya takbiratul ihram utapiga nyingine 6. Baada ya takbiratul ihram utaitoa ile mbali, halafu piga nyingine 6, Allahu akbar, kabla ya kusoma hapo. Halafu utasoma sura al-Fatiha, utasoma sura yote tu ile, lakini kusoma kama nilivyokuambia ni kusoma wasabihisma ni bora, na baadaye ukasoma halataka ni bora. Utasoma alhamdu na sura, ukimaliza utarukuu, utasujudu, utarukuu, utarudi juu, utasujudu, utarudi juu. Ukirudi juu kabla ya kuanza kusoma, piga takbira nyingine zilizobakia 7, mwanzo 6, pili 7, itakuwa ngapi hizo? Ni 13. Zimemaliza. Baada hapo utasoma sura al-Fatiha, utasoma alhamdu, utasoma na sura, utarukuu, utanyanyuka juu, utasujudu, sala yako, na utakaa tahiyatu, sala yako imekwisha. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo huu ndo mpango, nimekuchagulieni mpango rahisi. Tumebakia baada hapo atasimama imamu kutoa hotuba. Je, hotuba hii aianze vipi? Aianze na takbir au ianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu? Khilafu ya maulama. Utakaofanya vote nafaa, lakini Sheikh Said Khanubi yeye anachagua kwamba uanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kawaida, alhamdulillah rabbil alamin au al wa kadha kadha. Wengine wanaanza na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na unazifanya takbir ziwe nyingi. Sasa khutba taban ni kitu ambacho kwamba siwezi kuambieni kwa hivi katika nini, nataka mjue tu kwamba mkimaliza hapo ndio unafanya khutba. Khutba imamu anawaelekea aliowasalisha, anatoa khutba yake. Hii khutba tukijaliwa, nataka nikuandikieni kwa ziko za Kiarabu tayari tutafanya mpango ije katika tuwaletee katika ukumbi ili zienee, watu wanaotaka Kiarabu watasoma wenyewe. Walioko hata Kiarabu tutajaribu tufanye khutba japo fupi ya Kiswahili, wawe wataisoma hiyo hotuba ya Kiswahili, na wale walio nchi za nje wanaweza kuifasiri wenyewe kwa fasiri watoto wao, pengine Kiingereza watoto nyumbani kwa wakaifanya kwa Kiingereza vile vile, hakuna ubaya wote, sawa sawa tu tutafanya hivyo. Kwa hivyo kwanza hapo tunataka tujue namna inavyosaliwa sala ya Eid na namna inavyotolewa hotuba. Hotuba tutakuleteeni inshallah. Sasa ikiwa mnasali nyumbani, taban itakuwa kuna family kama wanawake na wanaume. Wanawake hawa ikiwa ni wanawake ambao kwamba ni maharim, hana mushkila. Wewe utakaa, imamu atakaa mbele, watakaa watoto wake wanaume baadaye, alafu utakaa nyuma atafuata wanawake, hakuna mushkila wote. Lakini kwa si maharim, basi itabidi kuwa na pazia. Umefahamiana eh? Ikuwe na pazia, wakae nyuma huko. Na wale wanawake ambao kwamba katika hedhi, basi wanaruhusiwa wao, wanatakiwa wahudhurie, hawasali lakini wanahudhuria na kaa nyuma kule na kuwepo tu, wanashariki wao kushiriki wao ndio hivyo, wanahudhuria tu basi bila kusali au wasifike katika sehemu. Kama ni msala maalum, ni sehemu ya msala, huu ni msala hasa, basi hataingia katika msala, yani watakaa mbali, kwa sababu msala hukumu yake ni msikiti. Hakuna mushkila yote. Lakini namna kujipanga ndio hivyo inavyotakiwa. Utajipanga namna hiyo. Halafu na ikiwa kuna si maharimu kama nilivyokuambia, kuna pazia, watatoa hotuba yao, atatoa hotuba imamu. Baada ya kutoa hotuba, lazima iwe refu sana wala maneno mengi sana. Ni kuwafahamisha tu siku ile, kwanza nini wajibu wao siku ile, kuitukuza siku ile ya Idi, kumcha Mwenyezi Mungu, kufata maamrisho yake, Kukatazika na makatazo yake, basi mambo kama hayo. Kwa hivyo hutuba tutakuandikia inshallah tabaraka taala kwa Kiswahili na tutakupostieni kwa wale ambao kwamba hawawezi kusoma hutuba ya Kiarabu. Kwa hivyo hiyo ndio sala Idi, ndugu Waislamu, usikose. Masala yaliyobakia hapa labda tuzungumze kidogo. Ikiwa mtu kenda msikitini kenda kusali Idi, kama kuna wale sehemu ambao kwamba anasali msikitini, siku hizi msikiti uko wazi, au kama pahala popote akaikosa, fika watu washasali. Hiyo khilafu ya maulama, kauli nyingi zipo. Mukhtasari wake ni kwamba wako wanaona kwamba atasali Idi peke yake kwa takbira vile vile, na wako wanaona kwamba hasali tena Idi basi atasali. Wengine wanasema atasali raka 4, wengine wanasema atasali nafila tu, sala ya kawaida tu basi. Kauli zote hivyo zipo, nimefahamiana. Na ni mambo ya ijtihadi, hakuna andiko, yani hakuna andiko. Na hali kadhalika ikiwa mtu kakosa kitu katika sala Idi akaja kujiunga, basi anaweza kujiunga na alafu akakamilisha vile vile. Lakini hapa mushkila wenyewe kuna umuhimu wa takbira. Maulama wengine wanaona kwamba ujue takbira ngapi kafanya yule imamu. Na ikiwa wewe mwenyewe umesoma utajua kutoka na takbira za pili ulizozikuta ulizoziwahi, utajua kwamba mwanzo kapiga ngapi. Lakini umuman kwa ujumla ni kwamba anaweza kaunga sala hii vile vile, anaweza kujiunga na baadaye akakamilisha kile ambacho kwamba hajakiwahi. Kwa hivyo sitaki nikubabaisheni sana, nataka mjue leo namna ya kusali hii tu. Kilichobakia khutba inshallah tutakuandikieni na tukuleteeni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.